Shortly. The death toll from the Enziu River bus tragedy has now risen to 32 after more bodies were retrieved from the river yesterday. In a multi-agency operation led by KDF and NYS, the bus, which was swept away by water at a rift as the driver attempted to cross the river yesterday, was rather on Saturday, was on Sunday evening pulled out of the river. Hamza Yusuf is in Kitui and already and speaking to members, or rather to family members who lost loved ones in the tragedy. Hamza.
Nimepoteza familia watu wanne, mke wangu na mtoto, dada yangu na mtoto wake pia. Alikuwa anasafiri kutoka hospitali ya Garissa akafika pale Nguni kwa kivukio ya mto. Akiwa pale basi ikaja ikasemekana kwamba wanafikisha watu na ikawapa lift. Ndio sasa wakateketea ndani ya maji kwenye ile ni safari yao.
Umesema walikuwa wanatoka Garissa.
Walitoka Garissa wakielekea nyumbani.
Na labda hakuwa kwa wale ambao walikuwa wanaelekea harusi wale waumini.
Hapana, wao walikuwa pale wamezuiliwa na maji, lakini ile basi ilipokuja ikasema nafikisha watu, sasa wakajijumuisha na wale walikuwa kwenye harusi ndio wapate kuvuka mto.
Kwa sasa naona umefika mochari hapa Mwingi, umepata mili?
Bado sijaingia ndani nikajua kama wapo ama bado hawajapatikana.
Na labda familia yako labda ulikuwa umeoa kwa muda gani na labda una watoto wangapi?
Mtoto alikuwa ule mmoja tu peke yake mwenye ameaga dunia, alikuwa huyo ndio alikuwa, ndoa yangu ilikuwa ya mwaka mmoja na mtoto alikuwa huyo mmoja peke yake. Uliza.
Labda kwa kufahamisha tu wale watazamaji, umefika hapa saa ngapi? Labda huduma iko aje kwa sasa? Na labda hakuna chochote ambacho umeambiwa na serikali kuhusiana na kutafuta mili, kitu kama kile.
Sina habari yoyote ila nangojea time yenyewe niingie ndani niangalie kama watu wangu wapo ndani ama bado hawajapatikana. Kama wapo ndio nijue sasa vile procedure penye watapatikana.
Labda ulipataje taarifa mara ya kwanza?
Mara ya kwanza niliona kwenye mtandao wa YouTube, nikaona lile basi ikiingia ndani ya maji, na wakati huo huo nilikuwa nimeongea na familia yangu, akaniambia bado wako pale kwenye kivukio, lakini sikuamini, maanake hawakuniambia kama wanaingia kwenye basi, waliniambia watafukisha na watu binafsi. Nikaendelea kuchunguza, nikachunguza, ila nikafahamishwa kwamba walionekana wakiingia kwenye ile basi. Yes.
Na labda kwa kumalizia tu labda kwa sasa najua kidogo kuna machungu kwa upande wako kidogo, labda hauwezi tueleza mengi, lakini mliarifiwa aje kuhusiana na mpango mzima kutoka kwa serikali ama kwa maoni yako kwanza, unaonaje labda daraja hilo tunaarifiwa kwamba ime claim maisha ya watu wengine hapo awali?
Hapo sina jibu wala sina la kusema, ila tu mimi naweza sema sina la kusema yani kuhusu hiyo daraja, sina la kusema kusema ule ukweli. Sina.
Labda asante sana na pole. Labda tuzungumze na mwanadada pia ambaye ni mmoja wa familia, labda jitambulishe jina lako na tueleze. Naona umetoka hapo ndani ya mochari kwa sasa, umeona chochote?
Ndo tulikuwa tunafunguliwa tuangalie wale watoto wako pale kama kuna mmoja wetu, na bado hawajafungua, ndo wako process ya kusongesha ile miili iko pale karibu ndo wafikie watoto. Yeah. Kwa majina anaitwa Ruth Kambwa. Mi ni cousin ya dada wawili waliaga and hao watoto wawili ni my nieces. Yeah. First cousins.
Labda taarifa hiyo mara ya kwanza uliipokea ukiwa wapi?
Okay, nilikuwa Garissa.
Tulikuwa na wao kule tangu akizaa, tulikuwa pamoja na yeye akazaa, akamaliza wiki 2 na wakateremka sasa ampeleke nyumbani. Yule cousin yangu apeleke bibi ya brother yake nyumbani. Wakanipigia simu kitu sana, wakaniambia amefika pale mtoni imefurika. Nikamwambia warudi, wakaniambia wacha tungoje tuone kama maji yatafungua, tutakupigia kitu saa 10 tukuambie kama tumeenda nyumbani ama tumerudi Garissa. So mi baada ya kuona zile news za basi imesink, I called their numbers and they were all unreachable. I liaised with my cousin. He also told me he's not reaching them. He talked to them around 1 p.m. Wakamwambia wanataka kuvuka sababu maji yameanza kufungua. So from there ndo tumeanza kuliaise na watu, ndio baadaye tukaambiwa yes, waliboard ile bus ndio wapate nafasi ya kuvukishwa kule ile ng'ambo ingine, wavukishwe ile ng'ambo ingine. I liaised with the lady who was in charge wa county pale, ndio akaniambia yes, the two ladies with the kids waliingia kwa ile bus ndio wavukishwe hiyo ng'ambo ingine. Yeah. Na kufikia sasa, jana ndo tumepata body za the ladies, but watoto bado hatujapata. We found the ladies in the mortuary, but watoto bado hawajapatikana, so we are not aware kama they were retrieved ama bado wako pale kwa maji.
Labda kuna chochote ambacho mmepokea taarifa yote kutoka kwa serikali?
Hakuna ripoti yeyote. We are just stranded, we are in darkness. Hakuna kitu tumejua yeyote. Yeah.
Pole sana kwa familia na pia baba wa watoto. We'll also talk to one of the we were told also Mr. Joe Mutambo, who is one of the member of parliament from this area, has lost his driver, and here is the brother of the driver. Kama unaweza zungumza na sisi, labda ukiangalia upande huu, tueleze kwa sasa mko katika mochari. Tumeambiwa kwamba mmepoteza driver ambaye ni ndugu yako,
Ah, sio ndugu yangu, mtoto yangu.
ni mtoto wako.
Sasa huyo alipata accident area ya Kavenge na alikuwa ametoka Enziu.
Oh, alikuwa kwa ile harakati ya kusaidia watu ama kuleta mbunge katika sehemu hiyo ya ile ya mkasa.
Alikuwa anafanya na Ketraco, alikuwa amebeba Mheshimiwa Joe Mutambo. Sasa walikuwa katika harakati ya kurudi, Nairobi kutoka Enziu. Ndio akapata accident hapa Kavenge na huyo kijana yangu akaaga. Ndio tumemleta hapa. Tunataka kumtoa hapa peleke KU.
Pole sana.
Asante.
Indeed, thank you so much, Hamza, for that, and our deepest condolences goes to the families and friends of those who lost their loved ones in that tragedy. My name is George Maringa, thanking you so much on behalf of the entire team for being with us and lending us your eyes and ears on News Center for the past 1 hour. I now pave the way for the Kiswahili team with Yanayo Jiri. Do stay with KTN News. I'll see you tomorrow.